Wakati ligi ya Thank You katika vilabu vya soka hapa nchini Tanzania ikiwa inaelekea ukingoni, kwa sababu tayari dirisha la usajili wa msimu wa 2023 2024 tayari limekwisha kufunguliwa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, nazungumzia TFF. Ligi nyingine inaanza kwenda ni ligi ya Welcome ambayo inakwenda kuanza baada ya kufunguliwa kwa dirisha hilo. Sasa ligi hiyo almost imeshapamba moto kwa sababu tayari vilabu vimesha saini wachezaji mbalimbali, lakini bado tu kuwatangaza katika mitandao yao rasmi ya kijamii na umma wa Watanzania na wapenda soka duniani kote kuweza kuwafahamu. Tetesi ambazo zimeshika hatamu weekend hii ya mapema kabisa ya mwezi Julai ni beki ambaye amekuwa akizungumzwa sana katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, na ni tetesi ambazo zimeandikwa na waandishi wa habari barani Afrika akiwemo Nuhu Adams, Mickey Junior na watangazaji ama wachambuzi wengi kutokea bara la Afrika, kwa sababu Bongo hapa mara nyingi huwa hatuamini tetesi za wachambuzi wetu. Kwa hiyo ukipita huko Afrika unakutana na tetesi kama hizi. Mchezaji huyu anaitwa Che Malone ambaye ni mchezaji wa Cotton Sports ya pale nchini Cameroon. Amecheza ligi ya mabingwa msimu uliopita akiwa na Cotton Sports, timu ambayo haikufanikiwa kusonga mbele baada ya kupigwa katika almost michezo yake yote na akaweza kuburuza mkia katika kundi lake ambayo alikuwa na Al Ahly, alikuwa na Mamelodi na pia alikuwa na Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. So far lakini individual brilliance, uwezo wake mkubwa beki huyu ulionekana, na pengine Simba wamemfanyia scouting. Kama tunavyojua sasa hivi Simba wanaye head of scouting, kwa hiyo pengine wamemtazama kwa jicho la tatu na wakauona uwezo wake, uwezo wake wa kucheza aerial balls, uwezo wake wa kufanya interception, uwezo wake wa kukaba na vitu vingine vya aina hiyo, ikapelekea Simba kuweza kumsaini. Lakini kitu kingine kinachozungumzwa, huyu mwamba anakuja kuchukua nafasi ya nani? Huyu mwamba anakuja kuchukua nafasi ya nani? Tunaona pale katika safu ya ulinzi ya Simba ameshaondoka Mamadou Ouattara, lakini pia Joash Onyango inatajwa kwamba ameshaandika barua kadhaa kuomba kuvunjiwa mkataba ndani ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini katika takwimu hizi ama usajili huo wa Che Malone inasemekana kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Mamadou Ouattara na Simba hawataki kumwachia Joash Onyango. Niachie comment hapo chini, unahisi Simba wamwachie Joash Onyango wabaki na huyu mwamba Che Malone?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,